Niache nifanye kusudi.
Jumatatu ya Julai 24, 2023, Mwanakwetu alitoka nyumbani kwake mapema kidogo, akiwa kando ya barabara ya Malya Maswa mkoani Mwanza, upande mmoja wa barabara hiyo ya changarawe, akitaka kuvuka kwenda upande wa pili. Ghafla ikapita pikipiki moja kwa kasi sana ambayo ilikuwa juu juu, madigadi yakiachana mno na tairi zake zote mbili. Kwa kutazama kwa haraka, Mwanakwetu alihisi kuwa pikipiki hiyo haikuwa bodaboda. Kasi ya mwendo wake haikumshtua Mwanakwetu, maana huo ndio mwendo wa bodaboda nyingi katika njia hiyo ambapo ajali kadhaa zinatokea. Mwanakwetu akavuka barabara hiyo na kuwa upande wa pili. Kwa mbele yake kulikuwa na watu watatu wanaelekea upande ambapo Mwanakwetu anatoka. Hao watu watatu wanakutana na ndugu Mwanakwetu uso kwa uso. Ndugu hao watatu walikuwa wanaume wawili na mwanamke mmoja. Mwanamke pekee alivaa gauni nyeupe huku akishika redio ambayo ilikuwa jirani na bega lake la kushoto juu karibu na sikio lake akiisikiliza. Hawa kina baba wawili, mmoja alivaa suti nyeusi huku mwingine akivaa shati na suruali za kawaida tu rangi ya udongo. Jamaa hao wakawa wanamkaribia Mwanakwetu. Mama mwenye redio begani akasema, huyu hakimu yeye mwache tu, yeye aendelee na kuendesha pikipiki yake kwa spidi kali, akipata ajali na kufariki atajizika mwenyewe. Hapo Mwanakwetu akatambua kuwa kumbe hiyo pikipiki iliyopita kasi ni ya mheshimiwa hakimu. Mwanakwetu ni rafiki wa mahakama, akasema, mama, labda mheshimiwa wetu anawahi mahakamani, ndiyo maana mwendo wake ni wa kasi sana, ngoja nimwombee msamaha. Mama mwenye redio alikuwa kama ana mamlaka ambayo Mwanakwetu hakuyafahamu, maana alikuwa na redio begani, lakini alikuwa akiongea sana zaidi ya wanaume hawa wawili alioambatana nao, na hata kuhoji tabia ya kuendesha kasi pikipiki kwa hakimu. Hayo yote yalimpa picha Mwanakwetu kuwa huyu mama alikuwa na mamlaka, iwe ya familia, kiroho, kimila, kisiasa au kiserikali. Mama huyu akamwambia Mwanakwetu, baba, huyu hakimu kila siku spidi yake kali sana. Je, kila siku anawahi mahakamani? Maana huo ndio mwendo wake. Akifa tutamwambia padri wake kuwa huyu jamaa kajiua mwenyewe, azikwe kipagani, maana hiyo ni tabia mbaya na hiyo ni tabia yake. Mwanakwetu akaitika kwa kichwa, huku hawa kina baba wawili wakiwa kimya, wao wakiendelea na safari yao ya mguu, njia ya kutoka Malya kuelekea Maswa. Mwanakwetu naye anaendelea na safari yake, huku akitega sikio yanaendelea huko kwao ndugu watatu wanapokwenda. Ghafla Mwanakwetu akasikia wimbo huu kutoka katika redio ya mama huyu.
Kina muma. Muma kina muma kina muma shetani. Kina muma. Kina muma kina muma.
Kumbuka msikilizaji wangu, hapo wapo watu watatu na Mwanakwetu wanne, lakini watu watatu wakielekea upande wao na Mwanakwetu akielekea njia yake. Mwanakwetu akajiuliza, huo wimbo jina lake ni lipi na kaimba nani? Jibu hana. Lakini pia alijiuliza juu ya mama huyu aliyechukizwa na mwendo kasi wa hakimu wetu. Mwanakwetu akawa anasema moyoni, kumbe inawezekana mtu akawa na mamlaka ya kisheria kabisa, alafu jamii inaweza kumwadhibu akiwa hai au akiwa amefariki. Hapo hapo Mwanakwetu akayakumbuka maneno haya ya mama huyu, kila siku anawahi mahakamani, maana yake ndiyo mwendo wake. Akifa tutamwambia padri wake kuwa huyu jamaa kajiua mwenyewe, azikwe kipagani, maana hiyo ni tabia mbaya na hiyo ni tabia yake. Mwanakwetu alifika pahala alipokuwa anakwenda. Akiwa hapo, jambo la kwanza alihifadhi kumbukumbu za tukio hilo katika shajara yake ya Julai 24, 2023.
Hapo hapo pia alikutana na mama mmoja na Mwanakwetu aliyarudia maneno ya wimbo ule yanayosema, kinamuuma shetani, kinamuuma, kinamuuma shetani, kinamuuma, ameningoja zamani, aninase na kamba. Mwanakwetu alimuuliza mama huyu wimbo huu unaitwaje na umeimbwa na nani? Mwanakwetu alijibiwa kuwa unaitwa Kinamuuma Shetani na unaimbwa na wasanii wengi wa nyimbo za Injili akiwamo Goodluck Gozbert, mwimbaji wa nyimbo za Injili wa Tanzania.
Kinamuuma shetani, kinamuuma, kinamuuma shetani, kinamuuma. Amengoja zamani aninase na kamba, ameaibika ningali chini ya mwamba. Tena na shanga alitumia wanadamu, mimi na Mungu amewatoa manundu, wale wachawi mabonde, radi zilizotumwa, Yesu alinibeba mbawani mwake. Kwanza ngoja nicheke, ha, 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 ha. Nicheke tena, ha, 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 ha. Kwanza ngoja nicheke, ha, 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 ha. Nicheke tena, ha, ha, ha. Kinamuuma, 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 shetani kinamuuma, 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 shetani kinamuuma, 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 shetani kinamuuma, akinamuuma, kinamuuma, hey. Aliyozuia yote yameshindikana, wanaoana amekasirika, aliyochonganisha wamepatana, wale aliyopanga wape anauona tena, kazimia, wampepe tena wampe na pole. Ai, ameshinda tena Yesu, ameshinda na vita. Kinamuuma, kinamuuma, kinamuuma.
Siku ya leo Mwanakwetu ameamua kumsimulia kisa hiki msikilizaji wake popote alipo. Kama lipo la kujifunza, basi na asikilizaye makala haya na ajifunze. Mwanakwetu upo? Na kutakia siku njema, na jina langu ni Adeladius Makwega.
Anaona aibu, anapita kwa mbali, alinisukuma sana nianguke, imekata. Akatuma majeshi, yakakuta majeshi, kimeuma, akachapwa, anashangaa, huyu ni Mungu gani? Ana uweza gani? Anarejesha yani amani na mshanga. Kwanza ngoja nicheke, ha, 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 ha. Nicheke tena, ha, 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 ha. Ati kwanza ngoja nicheke, ha, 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 ha. Nicheke tena.